Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, yule aliyezaliwa zamani zile za mfalme Herode kule Bethlehemu ya Uyahudi, akafunuliwa kwetu nasi tukaona utukufu wake. Ni kipindi cha 4 kwenye somo lile linaloenda kwa kichwa Kuzivunja Kazi za Ibilisi. Maandiko tunayoenda nayo tangia tumeanza yanapatikana kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 8 na wa 9, lakini sana mstari wa 8 ambao tumeenda nao kwa upana zaidi. Mstari wa 8 unasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tumepita mahali mbali kidogo tukitazama habari za kuzaliwa Yesu Kristo kule Bethlehemu ya Uyahudi na matukio kadha wa kadha, lakini Roho Mtakatifu ametuwekea mkazo kuangalia lile tukio la wale mamajusi kuona ile nyota. Tumekuwa na msisitizo wa kitu cha muda na impact alionayo Yesu ndani ya muda na namna ambavyo maisha ya mwanadamu yanategemea muda na kila kitu ambacho kinakuja juu ya mwanadamu kimefungwa kwenye muda. Tumekuwa tukipita mahali hatuwezi kupita tena, na tulikuwa tunaenda na ile maana ya kuzaliwa kama lango kubwa la kuingia kwenye muda. Kwa hiyo ile kwamba Yesu alizaliwa, maana yake Yesu aliingia kwenye muda, na ndo maana mamajusi ama wale wachungaji ni watu pekee walioona ishara ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu ile nyota ilikuwa inamaanisha Yesu ana impact kwenye muda. Tulisoma ile Mwanzo 1 mstari wa 14 unaosema, na akaumba mianga katika anga ili itie nuru na iwe dalili ya majira. Kwa hiyo nyota ilipoonekana kule mashariki ilikuwa ni dalili ya majira ambayo yamebadilika baada ya Yesu kuja duniani. Na wale mamajusi angalau walikuwa na hekima ya kuwatambua muda na dalili zake, ndio maana wakatoka kutoka walikokuwa mpaka kwenda kumtafuta mfalme aliyezaliwa wamsujudie. Na bahati mbaya wamefika pale, Herode naye hajui, na Yerusalemu pia pamoja na wote walioko hawajui. Kilichowasaidia hawa mamajusi ni kwamba waliona nyota. Ile nyota inamaanisha waliona saa, waliona kitu kimebadilika kwenye saa, kwamba aliyezaliwa alikuwa sasa ni tofauti na manabii wote waliokuwa wamezaliwa. Tumetazama vile ambavyo Yohana alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, lakini nyota yake haikuonekana. Ndio maana wale mamajusi hawakuja kumsujudia Yohana, japokuwa alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Tumeangalia Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, lakini nyota yake haikuonekana. Maana yake pamoja na unadhiri wake, pamoja na upako wote alioupata tangu tumboni, Yohana hakuwa na impact kubwa kwenye swala la muda. Hakuwa na impact kwenye muda. Ndio maana unaona Yesu alipozaliwa, jambo la ajabu kwa wale mamajusi ni ile nyota. Hawakuwa wanajua habari za Daudi, walikuwa hawajui kabisa habari za Ibrahim, walikuwa hawajui kama kuna kitu cha aina hiyo. Ndio maana walipofika Bethlehemu wakabidi wamuulize Herode jambo lililotokea, naye Herode akaita manabii waangalie angalie kwenye unabii, Biblia inazungumza nini juu ya mfalme ama Kristo kuzaliwa wapi kwenye nchi ya kwao. Walipojua tafuta tafuta wakagundua ni Bethlehemu ya Uyahudi, wakawaeleza mamajusi. Walikuja na habari ambayo hata mtaani haikuwa popular, kwa sababu wao walijua kwenye saa, kwenye muda. Tumekuwa tukienda na huo mwendo, tukatazama namna ambavyo kazi za Ibilisi zinategemea muda. Ana program kwenye muda ili amdhuru mwanadamu, ili aathiri mfumo wa utendaji kazi wa mwanadamu, ili avuruge kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Anawahi muda, kama vile ambavyo Mhubiri inasema kila jambo lina wakati. Kwa hiyo kila kitu ukitaka kitokee kwenye maisha yako ni lazima ukipange kwenye wakati kwanza, ndipo kitokee. Kama ukishindwa kupanga kwenye wakati, haijalishi hekima yako ya kupanga mambo ikoje, kama usipojua kupanga kwenye muda lazima utaanguka tu. Kama wale wa kwenye Hagai ambao tumewasoma.
Na I think ni kipindi kimetangulia, tumesoma namna ambavyo walishindwa kutambua nyakati kiasi ambacho hata mshahara haukuwatosha, hata wakila hawashibi, hata wakipanda hawavuni sawasawa na walivyopanda. Kesi ilikuwa hawawezi kuangalia saa, walikuwa hawawezi kuangalia saa. Pia tukatazama namna ambavyo wana wa Isakari walipewa hekima ya kutazama saa, hekima ya kujua majira na nyakati na mambo ambayo Israeli wamepangiwa wayatende. Wao walikuwa na hiyo akili ya kujua nyakati, na tukatazama kwa umuhimu ambao hatuwezi kurudi huko, lakini leo ni sehemu ya 4 ya somo hili, kuzivunja kazi za Ibilisi. Tunatazama jambo hili kutokea kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu ule mstari tumesoma unasema kwa kusudi hili. Kumbe kilichofanya Yesu azaliwe ilikuwa ni mahitaji ya yeye kuzivunja kazi za Ibilisi. Inawezekana zilikuwa zimekuwa nyingi kiasi ambacho Mungu akaona kuna sababu ya kumleta Yesu azaliwe. Kilichofanya azaliwe, jambo kubwa lililofanya aje ilikuwa ni kuvunja kazi za Ibilisi. Haijalishi ni kwa kategori nyingi kiasi gani, haijalishi ni kwa mpangilio wa aina gani, lakini alikuja azivunje kazi za Ibilisi. Leo Roho Mtakatifu ameniwekea msisitizo juu ya jambo hili, vifaa 9 ambavyo shetani anatumia kufanya kazi yake. Kwa sababu ili tujue Yesu alichofanya, inabidi tuelewe pia mfumo wa utendaji kazi wa shetani na zile instrument ambazo anatumia. Hili neno vifaa ndio sawasawa na lile ambalo limetajwa kwenye ile Waefeso 6:11 inayosema vaeni silaha. Kwenye Kiingereza inasema put on God's instrument. Neno hili instrument ni sawa na vifaa ama vitu ambavyo Mungu anatumia ili mpate kushindana na hila za shetani. Na kuna vitu pia ambavyo shetani anatumia. Bahati mbaya vile vya Mungu vimetaja kwa pamoja kwenye ile Waefeso 6 mpaka 18, lakini vya shetani vimetawanyika sana kwenye maandiko kiasi ambacho unahitaji hekima kuelewa, na viko vingi kwa nyakati tofauti tofauti. Roho Mtakatifu amenisaidia kukusanya haya angalau 9 ambayo anatamani tushiriki pamoja. Jambo la kukukumbusha ni kwamba lengo kuu la shetani, haijalishi amekuja anacheka ama anatabasamu kwa kiasi gani, ama haijalishi amekuja na mpango mzuri wa kukusaidia saa una njaa, kama alivyopeleka mpango wa kumsaidia Yesu saa na njaa, kwamba kuna jambo unaweza kufanya, kuna jiwe hapa ukigeuza linaweza kuwa mkate. Alifikiri ni mpango mzuri ambao anampelekea Yesu, kwa sababu tangia kutokea kwake amekuwa akipingana na kusudi la Mungu. Anaweza kuja kama malaika wa nuru, lakini anapingana na kusudi la Mungu. Anaweza kuja kama rafiki yako, lakini anapingana na mpango wa Mungu kwenye maisha yako na dunia kwa ujumla. Na ndio maana Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Oh, kumbe hakumpenda mtu kwanza, ulimwengu kwanza. Kwa sababu gani? Ulimwengu ni mfumo ambao mwanadamu anafanya kazi ndani yake, na dhambi ilipoingia ulimwengu ulipata shida, na kwa sababu hiyo kila anayezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Hamshindi shetani kwanza, ulimwengu kwanza. Na ndio maana hata Mungu pia sana mtuma mwanae aliupenda ulimwengu kwanza, mwanadamu baadaye. Ulimwengu kwanza, mwanadamu baadaye. Kwa sababu ukikomboa ulimwengu ama mfumo ambao mwanadamu amewekwa ndani yake, haijalishi mwanadamu ana dhambi nyingi kiasi gani, damu ya Yesu inaweza ikaondoa. Lakini kama ulimwengu ukipotea, haijalishi Mungu anampenda Ibrahim kiasi gani. Jambo la kwanza, shetani anatumia ushawishi. Shetani anatumia ushawishi kufanya kazi yake. Jambo hili tunalipata kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu watu. Oh. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho shetani anatumia ni ushawishi. Unapoitwa ushawishi, si tu swala la yeye kuja nyumbani kwako Kukuambia jambo ambalo anatamani ufanye, lakini unapoitwa ushawishi. Kwa hiyo kama Daudi alikuwa na watu ambao wanawaomba ushauri, unaweza kukuta 98% ya watu wote walikubaliana na lile jambo ambalo Daudi anashawishiwa kufanya. Na saa ingine unaweza ukatengenezewa na sababu nzuri sana kukuzunguka za kwa nini uamue unavyotaka kuamua, kwa nini ufanye unavyotaka kufanya. Yuko hapa anakushawishi, lakini anatumia mfumo mkubwa kiasi ambacho anakuwekea na mambo mazuri ambayo utayapata ikiwa utaamua utakavyoamua. Na ndivyo alivyoenda kwenye ile Mwanzo 3:1-6. Angalia yale maandiko yanachosema. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Unaona, nyoka anamuwekea kwa nini aamue kula tunda ambalo aliambiwa asile. Anamwekea mambo mazuri kabisa, na baadaye mwanamke, ucheki kile mstari wa 6 inaandika, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti, huku kuona amekupata wapi? Ushawishi aliyowekewa. Amewekewa ushawishi kwamba akifanya ama akiamua anavyoamua anapata faida gani. Na ghafla unaona mwanamke ameshaingia laini, naye anaona kama ambavyo nyoka anaona, kwa sababu ameshawishiwa na nyoka. Akasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Nachotaka uone ni ule ushawishi ambao shetani alitumia. Haikuwa tu swala la kumlazimisha ama kumbembeleza. Aliweka na sababu chini kwa nini Eva aamue kula tunda ambalo Mungu amesema asile. Ndio maana unaona anamwambia Eva, wewe acha ushamba, kwa sababu sasa hili tunda Mungu anajua anawabania msile, kwa sababu anajua mkila mtakuwa sawa na yeye. Huoni kama ni jambo jema hili kufanana naye? Huoni kama ukila utajua mema na mabaya? Baada ya muda unaona Eva akiingia line, kumbe ni silaha mojawapo ambayo shetani akitokea huwa anakuja kwa namna hiyo. Kwa hiyo shetani anatumia ushawishi kukamilisha mambo yake. Anaweza akashawishi watu wengi kuliko unavyofikiri, kwa sababu anapita kwenye system vizuri kabisa. Kama una mtu unayemwamini naye anakamatwa, ukiuliza jambo ambalo unalisikia ndani, naye anasema mimi naona ni sawa, mimi naona ni sawa. Kumbe ni ushawishi umekaa hapo. Daudi alikuwa mfalme. Mfalme haamui jambo tu usiku kwa kulala na kuamka. Ana baraza lake la washauri ambalo lazima hilo jambo alilolifikiria alilipitisha, akawambia na faida ambazo anafikiri atapata kwa hilo jambo. Kumbe ni shetani amekaa hapo. Kumbe ni shetani amekaa hapo. Angalia tena alivyoenda kwa Yesu. Alivyoenda kwa Yesu kwenye ile Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, unaona kuna yale majaribu matatu ambayo yalikuwa na ushawishi, tena ndani yana sababu. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwani kulikuwa na shida gani? Yesu alikuwa na njaa. Biblia inasema kwenye mstari wa 2, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Katikati ya hiyo njaa, Shetani anakuja na solution ya hilo tatizo. Anamwambia, kwa nini uhangaike na njaa wakati wewe ni mwana wa Mungu? Na kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake una uwezo wa kugeuza haya mawe yawe mikate ule, uachane na hiyo njaa inayokusumbua.
Ilikuwa ni ushawishi wa shetani, ameweka na sababu kabisa. Kwa hiyo kama Yesu akishindwa kugeuza jiwe kuwa mkate, maana yake amemkubalia shetani na kumtangazia kwamba yeye sio mwana wa Mungu. Na shetani alibana hiyo pointi vizuri sana, kwa sababu anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe mkate. Ikiwa wewe sio mwana wa Mungu, achana na hiyo mpango. Kwa hiyo unagundua namna ambavyo ushawishi wake ulikuwa strong, kwa sababu Yesu amekuja ni mwana wa Mungu. Hawezi kukubali kashfa ya kuambiwa yeye sio mwana wa Mungu eti kwa sababu ameshindwa kugeuza jiwe kuwa mkate. Jambo jepesi namna hiyo, kwani kuna shida gani? Ungekuwa mimi na wewe ilikuwa ni jambo ni rahisi sana. Ni shetani anasema, lakini ni rahisi sana kukubali kwa sababu unataka umuonyeshe how powerful ulivyo, una nguvu kiasi gani, Mungu amekupa kibali kiasi gani. Na watu wengi huwa wanapotelea hapa kwa sababu ni saa ambayo wanatamani kujionyesha ambavyo Mungu anawatumia, na kumbe anayewasukuma ni shetani yuko hapo. Ilikuwa ni rahisi sana kumtangazia shetani kwamba uwezo ninao, mimi ni mwana wa Mungu, jiwe kuwa mkate ni jambo dogo sana, ni jambo dogo sana, na kumbe anaingia kwenye ushawishi wa shetani. Jambo la pili, unaona tena vile vile, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Angalia lile pointi anazosema, sio pointi za kishamba sana kwamba unaweza ukachomoa tu kirahisi, kwa sababu jambo la kwanza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, lakini pia ukijitupa, malaika wanakuja, malaika wanakuja wakudake. Kwa si kwamba unajitupa tu unaanguka chini unakufa. Malaika wanakuja, na ilikuwa ni saa ambayo Yesu alikuwa anahitaji malaika. Ndio maana unaona shetani akatumia nafasi hiyo hiyo kumshawishi athibitishe kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa kuachana na neno la Mungu, kwa sababu unaona kwenye ule mstari wa 11 shetani alipomaliza, malaika wanakuja kumtumikia, na ule mstari unawekwa ili kukuonyesha kwamba saa shetani anamtangazia Yesu habari za malaika kuagizwa kumdaka, ilikuwa ni saa ambayo Yesu anahitaji malaika wa kumtumikia. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya kutumia mbele za Mungu kumwambia Mungu, sasa muda wenyewe si ndio huu, wale malaika ulioniambia wanakuja waje haraka, maana sasa kama wasipokuja naaibika hapa, inaonekana mimi sio mwana wa Mungu. Ni mara ya pili sasa. Mungu, kwani wewe unaonaje kwamba mimi niendelee kutembea kwenye hii aibu? Shetani anaondoka anajibu hapa kwamba mimi sio mwana wa Mungu. Kwa nini usiachie tu malaika waje wanidake? Unaona, ilikuwa ni pointi zimepangwa vizuri na shetani, ni ushawishi, unaitwa ushawishi. Ni moja kati ya silaha anayotumia kuvuruga kazi ya Mungu, kuvuruga kazi ya Mungu, mpango wa Mungu. Kama Yesu angekubali kufanya yale shetani anafanya, angebaki na sifa kwa shetani, lakini amepoteza heshima mbinguni. Angalia jambo la tatu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nachotaka uone hapa ni kitu gani? Yesu alikuwa amekuja kukomboa ulimwengu. Sasa hii shetani anakuja na mpango mzuri tena mwepesi tu kwamba ukinisujudia tu, hii dunia uliyokuja kuifuata haina haja ya kwenda msalabani, nakupa hapa hapa, tunamalizana tu. Ni jambo ambalo linakuja saa, ndio mission ya Yesu duniani. Mission ya Yesu duniani tena ni shortcut vizuri kabisa, lakini iko na under influence ya shetani. Ibilisi anatumia ushawishi, anaweza akaingiza mpango kanisani na akaja na ushawishi, ameweka na faida zimejaa kitabu, mtakapoamua, mtakachoamua, faida mtakazopata. Na unaona linakuja na nguvu kiasi ambacho kila anayesikia, nani hapendi kuonekana ni mwana wa Mungu? Kuna shida gani kubadili jiwe kuwa mkate? Jambo la pili, hila. Jambo la pili, hila. Angalia kwenye ile Waefeso 6 mstari wa 11. Waefeso 6:11. Vaeni silaha zote za Mungu, zote za Mungu. Angalia mnachoshindana nacho, sio shetani, hila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani mkononi mwake amebeba hila kama kifaa kimojawapo cha kufanyia kazi yake ambayo Yesu alikuja kuivunja. Sasa cheki, tunashindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo, lakini yote hayo yanatumia hila. Kwa hiyo unatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu, kwa sababu si kwamba anashindana na wewe kwa nguvu. Hila. Hila ni ile mtu unashindana naye, lakini yeye ni kama ni mjanja mjanja, anaweza akafanya kama umemshinda, ukigeuzia mgongo anakupiga. Anaweza akajifanya kama hana nguvu za kupigana, anaweza akaja kama anataka msaada. Hila ni kama vile ambavyo Wagibeoni walipoenda kwa hila kwa Joshua, inaandika Yoshua 9, kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima na katika Shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Waisraeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila. Wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyolaluka laluka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata malagoni huko Gilgali. Nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani, nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani, maana huyo Sihoni mfalme wa Heshbon na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtaroti. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tuliutwaa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu, lakini sasa tazama umekauka na kuingia koga. Na viriba vyetu hivi tulivitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimeraruka laluka. Na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano, nao walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao. Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikiria miji ya watu hao siku ya tatu. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni na Kefira na Beeroth na Kiriati Yearim. Wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Nao mkutano wote wakanung'unika, wakawanung'unikia hao wakuu. Lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote, sisi tumewaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa, tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia. Nachotaka uone ni ile hila waliofanya. Hawakuwa wageni, Biblia inaandika kabisa kwenye ule mstari wa 4 kwamba wao wakatenda kwa hila, wakajifanya kama ni wageni, kumbe ni wenyeji. Wakafanya agano wakijua wanafanya agano na wageni, kumbe wanafanya agano na wenyeji. Ndivyo shetani anavyotumia hila. Anakuja kama vile hana nguvu, kumbe anazo. Unafanya naye agano, kumbe ni adui yako. Hila, hila, hila. Anatumia ujanja ujanja. Na Biblia inatuwekea silaha zote za Mungu tuvae kushindana na hila. Haisemi tushindane na shetani. Kwa hiyo hata mapepo yakija yanatumia hila. Wakuu wa giza wakija wanatumia hila. Mamlaka za giza zikija zinatumia hila. Kwa sababu sasa hila ni moja kati ya kifaa anachotumia shetani kufanya kazi yake. Amewapata wengi kwa sababu ya hila. Alikuja kwao kama vile anataka kuwasaidia, kumbe ni hila. Alikuja kwao kama vile anawawekea daraja la kuvuka hatua ingine, lakini kumbe ni hila. Hila, kwa sababu shetani hana nguvu, ila ana hila. Mamlaka yake alinyang'anywa pale msalabani, lakini hila ana uwezo wa kuja kama vile walivyoenda hawa Wagibeoni kwa Yoshua, na Yoshua akafanya nao agano bila kujua, kumbe ni hila. Jambo la tatu, kifaa kingine ambacho shetani anatumia ni usaliti. Angalia kwenye ile Yohana 13 mstari wa 2. Usaliti. Usaliti maana yake ni kuuza mchongo kwa adui. Kwa lugha sahihi ya Kiswahili kizuri ni kutoa siri kwa adui. Watoto wa mjini wanasema ni kuhaki mchongo. Unapanga jambo kwa usmati na mtu fulani, ghafla anaenda kuuza kwa watu wengine, unaona dili limeingia mchanga. Usaliti, usaliti. Shetani anaweza kuingiza moyo wa usaliti mahali wanaanza kusumbuana wao kwa wao, kutoa taarifa ambazo hazikutakiwa kutoka, inaitwa usaliti. Inaitwa usaliti. Mstari wa 2 kwenye ile Yohana 13, Biblia inasema hivi: hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Moyo wa kumsaliti. Kwa nini kulihitaji usaliti? Kwa sababu hawa watu, Yesu pamoja na wanafunzi wake, walikuwa wanafanana kiasi ambacho si rahisi sana kumtambua Yesu akiwa katikati ya wanafunzi wake. Kwa hiyo ilibidi kuwe na mtu ndani ya wanafunzi wake ambaye atatumika kuuza taarifa kwa Mafarisayo sawa na kuja kumkamata. Shetani hakuingia. Shetani aliweka usaliti. Mwingine hajasikia kitu nilichosema. Shetani hakuingia ndani ya Yuda kwanza, alitanguliza moyo wa usaliti ndani ya Yuda. Yuda akaingiwa na hamu na kiu ya kumuuza Yesu kwa Mafarisayo kabla shetani aingie. Kwenye ule mstari wa 27 ndo unaona shetani akamuingia Yuda, na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi sasa Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Kwa hiyo kilichotangulia ilikuwa ni usaliti, moyo wa usaliti kabla shetani aingie. Oh, kumbe alitanguliza silaha yake kwanza, alitanguliza kifaa chake kwanza ndani ya moyo wa Yuda, akaweka usaliti. Yuda akatoa taarifa ambazo hazikuwa sahihi kutoka, akamuuza Yesu. Shetani anafuata nyuma, yuko hapo namna hii, kwa sababu sasa silaha yake, kifaa chake kimeshafanikiwa kufanya kazi. Usaliti ukiingia kanisani ni saa ambayo taarifa ambazo tulitakiwa kuongea kanisani, ghafla unasikia hata mtaani ziko. Kumbe kuna mtu ndani ya kanisa anafurahia jambo lililotokea. Kuna uharibifu ukitokea kwenye familia, kama ndani kuna msaliti, atabeba kama ulivyo, kesho anatangaza barabarani, kwa sababu anachukua kama udhaifu kumuuzia kwa adui. Anapeleka taarifa kwa adui, anaweka wazi udhaifu wako. Ni jambo la kusikitisha sana. Watumishi wanashindana kiasi ambacho wanaweka wazi hata kwa mataifa, hata mataifa wanashangaa Usaliti umeingia kwa kiwango hiki, jambo ambalo ilitakiwa waongee wao wenyewe tu, wamalize wao wenyewe tu. Ni kweli mmoja amekosea, lakini kwa tamaduni ya kwenu, kama ndani hakuna usaliti, ni jambo la kuongea. Usaliti ni moja kati ya kifaa ambacho shetani anakitumia vizuri sana. Mahali ambapo watu walitakiwa kutengeneza, utaona wanashindana mbele ya watoto. Udhaifu ambao ulitakiwa kufunikwa, kuruhusu neema ya Mungu ifanye kazi, unawekwa hadharani kama vile watu ni hawafahamiani kabisa. My Lord, usaliti ukiingia mahali, jambo ambalo lilitakiwa kubakia kutunza heshima linatolewa nje, kwa sababu kinachotoa nje ni usaliti. Usaliti unafurahia kuanguka kwa mtu mwingine. Usaliti unafurahia madhaifu ya mtu mwingine kiasi ambacho hakikusumbui udhaifu mtu alio nao. Unachukua kama nafasi ya kupeleka nje, kupata na mahali pa kusemea. Mchungaji akikosea, washirika wa kwanza kwenda kutangaza nje. Roho, moyo wa usaliti, kifaa kimojawapo cha shetani. Na akishaona mnashindana namna hiyo, nyie wenyewe ni kundi moja na mnawekeana mambo hadharani namna hiyo, yeye anakuja nyuma kwa kurelax kabisa, anaingia ndani kwa sababu usaliti ulishatangulia, kifaa chake cha kazi ameshawawekea ndani, amesha haki mchongo, hata mnakoenda kokote yuko hapo nyuma, kama vile amewafungia GPS. Moyo wa usaliti, yeye anakuja hapo nyuma, hauna namna utakimbia. Na namna ambavyo kifaa hiki kiko active, ndio unaona Yesu akisema niliwachagua 12 lakini mmoja wenu ni shetani. Sio kwamba ni shetani. Kifaa, usaliti ni kifaa cha shetani ambacho kinakuharibu completely. Jambo la nne, shetani anatumia vizuizi ama upinzani. Vizuizi ama upinzani. Kwa hiyo shetani anaweza kuzuia jambo. Hiyo ni silaha yake anayotumia, na lengo la kuweka vizuizi sio ili kuondoa jambo kabisa. Anataka kuchelewesha. Akichelewesha anakupishanisha. Kumbuka tumeweka msingi mzuri juu ya umuhimu wa muda. Kwa hiyo shetani akikuchelewesha, barabara mbovu inakuchelewesha kufika. Angalia ile waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani akatuzuia. Paulo alijua kwamba ni shetani anamzuia, na ndio maana anasema kabisa shetani alituzuia. Kwa tungekuwa tumekuja, hii mnatuona hapa, tungekuwa tumekuja muda mrefu sana, lakini shetani, barabara yetu ilikuwa na vizuizi, ilikuwa na vizuizi, kwa hiyo imetuchelewesha kuja. Tumekuja lakini tumechelewa. Kama kuna mtu alikuwa anasubiri tuje ili apone, anaweza akawa amekufa. Ni kitu kile kile ambacho wale dada wa Lazaro walifikiri Yesu naye amecheleweshwa. Walifikiri Yesu amecheleweshwa ili apishane tu. Wanasema kama ungekuweko hapa, huyu ndugu yetu asingekufa. Huyu ndugu yetu asingekufa. Umechelewa ndio maana amekufa. Umechelewa ndio maana amekufa. Kwa hiyo shetani anatumia vizuizi. Alimzuia Paulo kuingia kwa Wathesalonike. Unajua anachopambana nacho, kwa sababu Paulo alikuwa mtume wa Kristo kwa injili ya mataifa. Amecheleweshwa. Huyu ni Paulo, mtume wa Kristo aliyekutana na Yesu. Sasa wewe rafiki yangu unayelala hata bila kuomba, anapokuwekea kizuizi, shetani anaweza akakuletea mtu akawa kizuizi, idara inaweza ikawa kizuizi. Kuna saa ambayo unaweza ukawa unafuatilia mambo yako serikalini kabisa, lakini kama shetani ameweka kizuizi huko, utaona jambo ambalo lilitakiwa lichukue dakika 5 Unazungushwa kama vile we ile ofisi na we ni mwajiriwa sasa. Maana Jumatatu huko, Ijumaa, Jumamosi huko, unaenda mpaka siku ambazo sio za kazi, walinzi wanakurudishia mlangoni kwa sababu kule ndani kuna kizuizi kimewekwa. Utazunguka na kuzunguka kama usipoweza kujua kama kuna kizuizi shetani ameweka ndani, unaweza ukahangaika sana. Kuna jambo lako unaweza ukawa unalifuatilia sana, ni jepesi tu ambalo kama ukikaa chini unaona ni mahali tu ambako mtu alitakiwa aweke saini tu, lakini anachukua kama vile utapiga mguu mpaka kiatu kinaweza kiishe upande. Kumbe kuna kizuizi ndani, kumbe kuna kizuizi ndani. Unazunguka na jambo lile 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 lile. Kuna kazi unaweza ukawa unafanya, kumbe ni kizuizi shetani amekuwekea kukuzibia. Jambo lingine, moja kati ya kitu ambacho shetani anaweza kufanya, kama alivyoenda kwa Yesu saa ya njaa, alikuja na chakula ila ni jiwe. Ikishatokea kwenye ulimwengu wa roho, ameona ni saa yako ya kupata kazi, analeta kwanza kazi ambayo si sahihi kabla ya kuleta original, kwa sababu sasa yeye ndo huwa anakuja kwanza. Tulitegemea malaika wangekuja kwanza baada ya Yesu kumaliza mfungo wake wa siku 40, lakini unaona shetani akija wa kwanza kabla malaika hawajaja. Akishajua ni saa yako ya kupata promotion, analeta promotion fake kwanza. Akishajua ni saa yako ya kupata kibali, analeta kibali feki kwanza. Alipojua ni saa ya Yesu kumiliki ulimwengu, akampelekea mkataba feki kwanza. Kwa hiyo kuna watu wanafanya kazi, hizo kazi ni vizuizi, zinawachelewesha. Kuna watu wanaishi na watu, hao watu ni vizuizi. Wanakupa mkate na nyama, unachekelea, kumbe unachelewa kupata kiwanda cha mkate na kumiliki ng'ombe wengi kwa ajili ya nyama, ila wamekuzuga na mkate tu, kwa sababu ilikuwa ni saa yako ya kupata na wanakupa feki kwanza. Ni saa yako ya kupata kazi, inakuja feki kwanza. Ni saa yako ya kuolewa, anakuja mtu feki kwanza. Saa ingine unakaa na mtu kumbe anakuzuia kwenye ulimwengu wa roho. Yule wa kwako akikuona anaona kama uko bize sana, maana anaona uko na mtu, na kumbe yule mtu si wa kwako, anakuzuia. Anaweza akawa ni mtu lakini kizuizi. Inaweza ikawa ni biashara lakini kizuizi. Kuna mafanikio unaweza kupata lakini ni kizuizi. Kuna baraka ambazo ziko mbele, inakuja feki kwanza, na wewe usivyoweza kutambua ni nani anakupa, unapokea hata kama ni shetani anakupa, kumbe anakupa kizuizi. Anakupa ni kama inafanana na ile ile kabisa, kwa sababu kama feki isipofanana na original ni rahisi sana kumpiga anayekuletea fake, lakini haifahamiki haraka mpaka uje kujua ni fake, hata ile original na yenyewe imepotea. Unaweza ukakataa original ukachukua fake kirahisi sana. Anaweza kukuletea jambo kama vile ni la kwako, kama vile ni la Mungu. Unaweza uende kutoa mpaka sadaka ya shukrani kanisani, na kumbe ni shetani amefanya kukuzibia, kukuzuia kwenda hatua ingine. Kuna vitu vingi kwenye maisha anaweza kukuletea ni vizuizi, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, vizuizi vyote ulivyowekewa, ile kwamba Yesu alizaliwa. My Lord, my God. Jambo la tano, kifaa cha tano ambacho shetani anatumia kutenda kazi zake ni mkumbo. Biblia inaita sinagogi la shetani, kundi, kwenye ile Ufunuo 2:9 na Ufunuo 3:9. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani. Hili sinagogi la shetani linaitwa kundi la shetani, mkumbo wa kishetani, mkumbo. Kuna watu wanafanya maamuzi kwa kufuata mkumbo. Ile ni inaweza kuwa ni kifaa cha shetani kukuharibia. Unajipata huko kwenye kundi ambalo wao dhambi ndo fahari. Ni ngumu sana kama usipoelewa hayo mazingira vizuri, ni ngumu sana kushindana na hiyo dhambi.
Kuna mtu asikilizi wimbo mpaka amesikia watu wengine wanasikiza. Kuna mtu afanye maamuzi anayotaka kufanya mpaka ameona watu wengine wamefanya. Kuna mtu haoi mpaka ameona wote waliokuwa kampani yake wameoa. Kuna mtu hanunui nguo mpaka ameona imekuwa popular mtaani. Hii ni mfumo unaotengenezwa kwenye mkumbo. Kuna mtu hafanyi dhambi mpaka ameona wengine wanafanya. Ni kifaa shetani anatumia. Unaweza kuta mpaka wale unaowaamini wanafanya kile kile ambacho wewe unasikia kutokufanya. Ghafla ndani yako kanakuja kasauti kanakwambia, haya, kama huyu anafanya, we ni nani bwana, we nani? We nani? Unajikuta umeingia kwenye huo mtego, unaitwa mkumbo, sinagogi la shetani Biblia inaita. Unakuta watu wote mtaani wana aina ya maisha ambayo yanaweza kuua cha Mungu kwako. Ni ngumu sana kushindana na shetani kwa kiwango hiki. Watakwambia anayeshindana na wengi anatafuta ya kwake mwenyewe. Anayeshinda wengine wanasema kile kisemo cha mjini, wanasema mbisha wengi mchawi. Sasa ni ngumu sana kutoka hapo. Ni kifaa cha shetani anakuja nacho, anaweza akakuhubiria na injili ambayo hey, my Lord, my Lord. Kuna watu hawafanyi ujinga mpaka wamekaa mahali ambapo pana ujinga. Mungu akutoe kwenye hayo makundi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuondoe kwenye hiyo mikumbo kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu alidhihirisha ili akutoe kwenye hayo makundi. Inawezekana umekutana nayo chuo, inawezekana umekutana nayo shuleni, yamebadilisha mfumo wako wa maisha, na kumbe ni shetani anatumia. Mpaka wanasema aina ya maisha unayoyaishi wewe ni ushamba, ili ufanane na wakati wa sasa lazima uwe na maisha fulani na mtindo fulani, na kumbe unakuzibia jambo la Mungu kwenye maisha yako. Mungu akutoe hapo kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la sita, uvamizi ama uonezi ni kifaa cha shetani kuhakikisha kitu cha Mungu ndani ya maisha ya mtu akifanikiwi. Uvamizi ama uonezi iko kwenye Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kuponya walioonewa na Ibilisi. Okay. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, mwanadamu akawa kiumbe dhaifu. Uonezi mara nyingi ni lugha ambayo inatumika kwa kitu kisicho na nguvu. Dhambi ilipoingia ilifanya mwanadamu awe kiumbe dhaifu. Shetani alikuwa anaweza kumvamia anavyotaka. Shetani akawa na uwezo wa kumuonea anavyotaka. Kuna wanadamu ambao wanateswa na nguvu za shetani na hawakumuomba msaada, hawajawahi kwenda kwa mganga hawajawahi kwenda kuloga ili wapate mafanikio hawajawahi kumwalika wasaidie kulinda familia zao hawa, lakini wameonewa na Ibilisi kwa sababu wao ni dhaifu. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu akadhihirishwa ili awaokoe pia walioonewa na nguvu za Ibilisi. Kwa kumbe uonezi ni moja kati ya kifaa shetani anatumia kukamata ama kufanya kazi zake. Kuna mtu anaweza akaonewa na magonjwa mpaka ukamwonea huruma. Kuna mtu anaweza akaonewa na hasira mpaka ukasikitika. Kuna mtu anaweza akaonewa na wivu. Kuna mtu hajamkaribisha shetani kivyovyote vile, wala hajafungua mlango, lakini kwa sababu ni kawaida yake, ni kifaa chake cha kazi, uonezi. Anavamia mahali ambapo hata hakuwa na uhalali napo. Na ndio maana ni muhimu kuwa makini. Mwanadamu yoyote akiwa nje ya Kristo, shetani anazunguka zunguka huku na huko, anaangalia mtu ameze. Na kwa sababu hiyo haijalishi unataka ama hautaki, yeye anazunguka zunguka kukutafuta. Unapenda ama upendi, unajua ama ujui, yeye anazunguka zunguka, anatafuta akumeze. Si kwa sababu umetenda ubaya, si kwa sababu una shida naye, ila ndivyo alivyo. Jambo la saba, kifaa cha saba ambacho shetani anatumia kipo kwenye ile Ufunuo 2 Mstari wa 10. Magereza na hukumu. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Sasa nisikilize vizuri. Ni rahisi sana kusema haya maneno yanazungumza magereza ya kiroho. Ni rahisi sana kusema haya magereza ni ya kiroho kwa sababu unajua Ibilisi ni roho, tena hana mwili. Lakini inaposema gereza, maana yake shetani anatumia mfumo wa halali kabisa ulioko kwenye jamii kama kifaa chake cha kuzuia mpango wa Mungu. Kuna watu wanatupwa gerezani kwa kusingiziwa, si kwa sababu wao hawastahili. Shetani anajaribu kuvuruga mpango wa Mungu juu yao, na si wengi sana wanawezaga kufanya kazi ya Mungu wakiwa gerezani. Si wengi sana wanaweza kukumbuka kufanya cha Mungu hata wakiwa gerezani. Si wengi sana, si wengi sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha namna ambavyo shetani alitumia mfumo wa serikali, magereza na hukumu kuhakikisha hawa watu hawahubiri Injili. Kwa sababu gani? Injili ghafla inakuwa illegal, inakuwa sio kitu halali. Wokovu unakuwa kama bangi. Unatembea umeokoka, lakini unaficha Biblia ndani kama vile una hatia. Kuna maeneo ambayo shetani anatumia magereza. Kwa nchi yetu ya Tanzania ilivyo na amani huwezi elewa. Kuna maeneo ukiokoka hukumu yako ni mbaya. Ni shetani amekaa hapo. Watu wamefungiwa mlango wa Injili kwa sababu ya magereza, kwa sababu ya hukumu ya Ibilisi. Kwenye hii Ufunuo 2:10 inataja magereza, lakini kwenye Timotheo inataja hukumu ya Ibilisi. Haya ni mambo mawili ya kawaida kabisa. Si Wakristo wengi sana wanaweza kuona saa shetani akipita magereza. Kuna watu wanaweza wakapelekwa gerezani si kwa sababu wana makosa, ni hila za shetani. Na si Wakristo wengi sana wanaweza kujua namna ya kuombea jambo hili, kwa sababu wao wanaweza kuona siasa tu na serikali tu, na vile Biblia inasema itiini mamlaka iliyo juu. Wanaingia kwenye hilo fungu bila kujua shetani anaweza tumia magereza kudhoofisha mpango wa Mungu. Si unakumbuka habari za Danieli? Danieli ilikuwa ni sheria ya nchi na hukumu ya nchi ambayo ilifanya atupwe kwenye gereza tundu la simba. Manake nini? Ilikuwa ni rahisi sana kusema ni jambo la kawaida tu. Sasa hii ni sheria ya aina gani inayozuia kuomba mtu mwingine yoyote, Mungu mwingine yoyote isipokuwa mfalme tu? Shetani amekaa hapo nyuma, anatumia hukumu, na ni rahisi kuanza kushindana na hilo jambo kisiasa, ukaanza kuwanyoshea vidole watu ukafikiri ni wao. Kumbe shetani amekaa hapo nyuma ya mfumo, anatumia magereza, anatumia hukumu, na kumbe hizo hukumu ni za kwake. Hana mwili lakini anatumia magereza. Yeye sio polisi wala yeye sio hakimu, lakini anaweza akakaa nyuma ya hakimu, anaweza akakaa nyuma ya mfumo halali kabisa kuzuia injili isiende. Kuna maeneo ambayo dhambi ni sheria ya nchi. Dhambi inalindwa na sheria ya nchi. Kwani ni uongo? Hata we mwenyewe unajua. Ukienda nchi zingine ushoga ni sheria ya nchi, ni swala la kawaida kabisa, na ni ndoa inayotambulikana kabisa kiserikali, ni sheria ya nchi. Sasa shetani wa aina hii si Wakristo wengi sana wanaweza kushindana naye, kwa sababu ni sana kuja kama ni jambo la kawaida kabisa la kiserikali, kama ni jambo la kikawaida kabisa la kijamii, kumbe yeye ndo amekaa hapo anatumia huo mfumo, na unayepingana na hayo mambo ambayo yanaruhusiwa kisheria, manake magereza na hukumu vinakuwa juu yako. Kuna mtu anaweza kutupwa ndani eti kwa kukemea ushoga. Kuna mtu anaweza akatupwa ndani kwa kusema ukweli, kwa sababu sasa uongo ndo system ya nchi. Kwa hiyo ili ukae salama huko kwenye hiyo nchi bila kusumbuana na watu wa magereza, ni afadhali ukae kimya. Hata kama unaona watu wanaangamia, bora ukae kimya. Hiyo inakuwa ni mfumo wa nchi kabisa. Wakristo wengi wanaweza wakafikiri ni umbea tu wa mtu uliompeleka gerezani. Unaweza kusema hana hekima, hana hekima. Tazama mfumo wa serikali, manake uongo umekaa kwenye kiti kihalali kabisa.
Hakuna mtu anatikisika hapo. Kila ukitaka kuchomoka unapigwa. Magereza, shetani anatumia magereza, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kazi za shetani, haijalishi anatumia gereza ama anatumia hukumu, mwana wa Mungu alidhihirishwa. Hata kama ni iligo hilo jambo kwenye nchi, Yesu atakufuata hata chumbani kwako peke yako. Inawezekana ukoo mzima wanakataa Yesu, lakini kwa kusudi hilo Mungu alidhihirishwa. Yesu akadhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wanatumia adhabu kukuzuia kuamini Injili, wanakutishia. Ukiokoka usitujue, sisi sio wazazi wako. Kifaa cha nane ambacho Ibilisi anatumia kufanya kazi zake. Kifaa cha nane ambacho Ibilisi anatumia kufanya kazi zake ni mitego. Mitego. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Mtego ni kifaa cha Ibilisi anachotumia kukamata ama kudhoofisha kazi ya Mungu. Wanaweza wakawa ni watu, kumbe ni mtego. Inaweza kuwa ni promotion, kumbe ni mtego tu. Kwa sababu Biblia inazungumza kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Sasa unajiuliza, kahaba ni tabia tu ya kawaida? Ukahaba ni tabia tu ya kawaida? Kwa nini awinde nafsi ya mtu? Kahaba hana shida na nafsi ya mtu. Kahaba ana shida na hela za mtu. Sasa nisikilize, katikati ya ukahaba shetani ameweka mtego nyuma ya kahaba. Wewe unaona kahaba, kumbe nyuma ni mtego. Kila anaenda na huyu kahaba nafsi yake inadakwa. Angejua yule anayekwenda kununua kahaba asingeenda. Ila sasa kwa sababu ni mtego, hajui kama kuna mtego nyuma. Anaona kahaba, kumbe na shetani yuko hapo nyuma, anasubiri nafsi yake. Kahaba anasubiri hela zake, shetani anasubiri nafsi yake. Ni mtego unawekwa. Ni mtego unawekwa. Unaweza ukautetea kusema ni tabia tu ya kawaida, lakini inampa faida kubwa sana shetani, kwa sababu ameambatanisha mtego ambao si watu wengi sana wanaweza kuona, si watu wengi sana wanaweza kugundua, na ndio maana hakuna hata maombi ya kuwaombea, kwa sababu hawaoni namna shetani anajipatia nafsi nyingi. Hawaoni kwa sababu ni mtego, ni kitu kimewekwa kwa siri. Kitu kimewekwa kwa siri. Anaweza akakuletea mkataba, kumbe ndani una mtego. Ukishamaliza kusaini, ghafla unaanza kuona mbona kama unaanza kuniminya, kwa sababu umenaswa, umenaswa. Mtego ni kifaa cha shetani kuvuruga. Akiweka mitego kanisani, mtanasa tu, mtanasa tu. Mtamkuta mmemkaribisha mpaka mmempa kiti, kama kanisa la Pergamo lilivyotokea. Inawezekana aliweka mtego, wakasaini mkataba wakijua wanamfukuza shetani, kumbe wanamkaribisha mpaka kanisani. Ghafla anaamua mpaka mafundisho. Jambo la tisa, shetani anatumia kuiba neno linalokuja kwa ajili ya kukusaidia. Anatumia kuiba. Kwa hiyo moja kati ya kifaa cha shetani ni kuiba neno linalokuja kwa ajili ya kukusaidia. Ukiangalia ile Luka 8 mstari wa 11 na wa 12. Luka 8 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema hivi: na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu, wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Sasa cheki Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Angalia kitu pale Biblia inaandika. Angalia kitu pale Biblia inaandika. Biblia inasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo likitumwa kwa ajili ya uponyaji, anakuja kuiba, analiondoa moyoni. Anachotafuta ni kitu gani? Watu wasije wakaamini wakaokoka. Kwa hiyo anaiba ili kukuvuruga, anaiba ili usione njia, Anaiba ili usije ukaamini, usije ukaamini. Kuna watu wanatembea na mzigo wa kutokuamini mpaka unajiuliza, kwani huyu alizaliwa kuzimu? Kuna mtu anakataa hata kwamba Mungu yuko, anabisha mpaka unasema kwani kuna shida gani? Kumbe shetani kila neno likija linaibwa, kila neno likija kwa ajili ya kumtoa hapo linaibwa, kila neno likija linaibwa. Kama kuna kitu ambacho shetani asingetaka kujua, ndo maana anatumia hata kupofusha fikra ili isije ikazuka nuru ya Injili wakaamini. Na hii ni nyingine tena, anakuja anaiba neno linalokuja kwa ajili ya kukutoa kwenye maangamizi, usije ukaamini ukaokoka. Kwa ni watu ambao wamewafunga, anawalinda namna hii. Neno likipenya huko ndani, unaona anakimbia mara moja, analiokota, analitupa nje. Watu wanabaki hawaamini, na kwa sababu hiyo hawezi kuokoka. Ni sawa na mtu yuko shimoni, huko shimoni yuko na adui. Kamba ya kumtoa inapotupwa namna hii, yule adui anaikata kabla haijamfikia muhusika. Anabaki huko huko ndani, anabaki huko huko ndani, analindwa, anaangamia, haamini kabisa kwamba kuna msaada. Unajaribu kumsemesha na kumsemesha, kuna mtu unamshuhudia mpaka unasema kwani hapa naongea na shetani mwenyewe kabisa au naongea na mtu? Shetani kila linapoingia neno la kumsaidia huyo mtu analiiba. Lengo lake huyo mtu asiamini. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za namna hii, alidhihirishwa azivunje tanzi za namna hii, alidhihirishwa aondoe vizuizi vya namna hii. Ile kwamba alizaliwa Disemba ama Septemba, hilo mimi alinihusu. Ile kwamba alizaliwa kiangazi ama masika, hilo na lenyewe sijui. Ile kwamba alizaliwa Jumatatu au Jumapili, hilo nalo sijui. Ninachojua ni kwamba alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kama una mahali ambapo unafanya kazi na kumbe ni kizuizi, mwana wa Mungu alidhihirisha akivunje hicho kizuizi, akivunje hicho kizuizi ili ghafla uone mafanikio yako. Kuna mafanikio unayo yamekuletea kiburi kiasi ambacho unaamini umefika na kumbe yanakuzuia kufanikiwa. Alidhihirishwa ili avivunje vizuizi vya namna hii. Haijalishi shetani amekudanganya ama amekushawishi kwa maneno mazuri kiasi gani uone tunda ni zuri, lakini mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Alizaliwa, neno akafanyika mwili, akatufuata ndani ya muda azivunje kazi za Ibilisi.